Assalamu alaikum. Tunaendelea kuhusiana na kuelezea ushirikina au upagani fi amru nikahi fi akhir zamani, kuhusiana na jambo la ushirikina ambalo limeenea katika ndoa za zama za mwisho. Sasa basi tukumbushie kitu kimoja ili kuwatenganisha washirikina na ahlul kitabi, maana inaonekana kwamba kukubalika kwa Waislamu wengi duniani kwamba washirikina na ahlul kitabi ni kama watu wa aina moja. Hapana, hawa ni watu wa aina mbili tofauti, mpaka Allah akazungumza katika sura Al-Maida aya 5 kwamba al-yawma uhilla lakum tayyibatu, leo mmehalalishiwa kila kilicho kizuri. Wa tu'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha watu ambao waliopewa kitabu ni halali kwenu. Wa tu'amukum hillun lahum, na vyakula vyenu nyewe waumini Waislamu ni halali kwa ahlul kitabi. Ndivyo Allah alivyosema, wal muhsanatu minal mu'minati, na wanawake wema wasafi katika ambao waumini, wanawake waumini pia mmehalalishiwa kuoa. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, na wale wanawake wasafi wema ambao katika nini, katika wale ahlul kitabi, min alladhina utul kitabi min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghaira musafihina, muhsinina ghaira musafihina. Allah anasema hivyo kwamba na wale wanawake wema katika ahlul kitabi, watu ambao walikuwa kitabi kabla yenu, pia ni halali kwenu kuwaoa ikiwa mtawapa mali yao, muhsinina ghaira musafihina, kwamba kwa kufunga nao ndoa pasina ya kufanya wao kwa kuzini nao, au mutakhidhi akhdani, au kuwaweka mahawala au vinyumba. Waman yakfulu bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al-mukhsirina. Allah tabaraka wa taala anazungumza maneno kama hayo katika sura Maida aya 5 kwamba tusiwaweke vinyumba au mahawala ahlul kitabi, bali isipokuwa tukiwapa mahali yao tunaruhusiwa kuwaoa. Sisi tunaruhusiwa kuwaoa pasina kuzini nao, pasina kuwafanya mahawala. Ndivyo Allah alivyosema hivyo. Ya Allah akamalizia akasema, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, anayekataa haya kuamini haya kwamba kuwaoa ahlul kitabi kwamba ni jambo la haki kwetu la halali wala halina mushkili, atakayekataa mambo kama hayo basi faqad habita amaluhu, amali zake zimedondoka patupu, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na huyo akhira atakuwa ni mtu ambaye mwenye hasara. Ni kitabu chetu hiki, dhalika kitabu la raiba fihi, kinaongea maneno kama haya, hakul yaqin, maneno ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anaongea kama haya, anajua kuna Waislamu watajifanya kwamba kuwachanganya mushrikina na ahlul kitabi katika kapu moja, wakati Allah mwenyewe anatujua vizuri, anajua ahlul kitabi wana uongofu, wameshika njia sawa sawa, na wao ni mushrikina. Kwa hiyo kuna wale ahlul kitabi ambao wamekufuru makafiri, na kuna wao mushrikina ndio wanaingia kapu moja, lakini wale ahlul kitabi ambao musafihatu tunaruhusiwa kuwaoa, ieleweke hivyo, na vyakula vyao tunaruhusiwa kula vyakula vyao. Hiyo ndio haki inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa ajabu hii ya kuendekeza masuala ya kuangalia vitu vinavyoonekana kwa nje tu, watu wanalipupia hili swala la ndoa pasina kulielewa vizuri, maskini ya Mungu. Maana wao wanachukua hizi aya tu ambazo za nje nje tu zenye kuvutia. Kwa mfano kama hivi hii aya ya sura Nisa ya 3 inasema kwamba in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu, kwamba mkihofia kwamba hamtoweza kuwafanyia uadilifu mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, basi waoeni katika wale ambao wamefikia katika daraja ya wanawake mathna wa thulatha wa rubaa, ima wawili watatu au wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu, na ikiwa mnahofia mtafanya uadilifu, basi fawahidatan, basi mmoja, au ma malakat aymanukum, au mwafanye masuria miongoni mwa wale ambao wamiliki mikono yenu ya kulia. Mnaweza mkafanya masuria hao. Dhalika adna alla ta'ulu, labda pengine itakuwa iko karibu na nyinyi kutofanya nini, kutofanya jeuri au kutokuwa waadilifu.
Allah ameelekeza hivyo. Sasa watu wanaikopia hii, lakini wanapooa waangalie, wanakusanya tu wanawake, wanakusanya tu masuria, lakini hawaangalii hao katika hao wanakusanya, je, ni waumini au washirikina? Jambo liko hapa, na matokeo yake tunashindwa kufikia lengo la ndoa ambalo Allah amezungumza katika surati Rum aya 21 akisema Allah tabaraka wa taala, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ndo anazungumza maneno kama haya. Katika ishara zake ni kule kutuumbia kutokana na sisi mwenza ambaye ili tuweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Allah anazungumza maneno kama hayo kwamba akajalia kuwe na mawadda, mapenzi mazito na rahma katika hili jambo la ndoa. Lakini sasa leo ndoa nyingi zimekosa utulivu, haijafikia lengo la ndoa ambalo Allah amezungumza katika surati Rum hii ya 21. Kwa nini? Kwa sababu ni aina ya ndoa watu wanavyoana, aina ya watu wanaoana ni watu wa aina gani? Wana imani, waumini wote au wamechanganyika? Ndio hapa ni mwanzo kabisa tunapoanza kuliendea swala la ndoa yani wenyewe wazungu wanakuambia ni if you fail to plan you plan to fail, kwamba unapokosea kupanga basi umepanga kufeli. Kwa hiyo tunakosea mwanzo kabisa kwenye kuoa, basi umepanga kufeli kabisa katika hiyo ndoa yenyewe, kwamba ni aina ya watu ambao wanaoana ni watu wa aina gani, jambo ambalo lisaulika. Watu tunaangalia majina yetu ya nje. Hapana, hatutaki kuzingatia majina ya nje, tunatakiwa tuangalie zile nguzo sita za imani zimetimizwa, na kisha tunaweza kukaja katika nguzo hizi tano za Uislamu, kama mtu anaswali, anafunga hivyo na mambo mengine mfano hayo, kama je anaamrisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na anakataza yale Mwenyezi Mungu amekataza, yaani amesimamisha dini. Ndio vitu ambavyo msingi vinatakiwa viangaliwe, sio tu kwa kuangalia majina, magari, sijui nasaba, sijui nini, vitu kama hivyo. Matokeo yake ndio migogoro imekuwa mingi leo katika hizi zama za mwisho, kwa sababu kuendekeza upagani, kupenda vitu. Mwisho wa siku kwenye hizo ndoa, kwa mfano katika hii aya ya surati Rum aya 21, Allah anasema kabisa ni kwamba katika hii kuna ishara kwamba hii jambo la ndoa ni sawa sana mkataba ambao mja amefunga na Mola wake, kama mwenza anavyomkumbuka mumewe au mkewe, kiasi kwamba anakuwa anathubutu kutafuta kupambana ili mkewe ale vizuri, na mke pia anajitahidi kumfanya mambo ambayo ya kumfanya mumewe pia atulizane. Basi ndivyo hivyo hivyo kwamba mtu anatakiwa akumbuke kwamba agano hili pia liko kwa Mola wake. Kwa hiyo anapotafuta basi achunge mipaka ya Mola wake, asitafute katika njia za dhulma, asitafute katika chumo la haramu, katika mambo kama ya riba, kamari, uchawi, kuloga, kutumia labda pengine uongo pia vile vile, masuala ya kudhulumu, masuala ya kuua au mpaka kushiriki katika siasa za kipagani. Haitakiwi kuwa chumo kama hilo ndio litumike katika kuendesha familia. Wangapi wanaokumbuka jambo kama hilo? Wangapi? Kwa hiyo ndoa ambayo imejengwa katika msingi kama huu wa kiimani, ndipo Allah anaweza kuwa akbaru mpaka katika kitanda chao. Lakini leo wanaoana watu ambao mwanaume mshirikina, mwanamke muumini, matokeo yake kitandani mwanaume anamlazimisha mwanamke kwenda kinyume na maumbile. Mambo haya yanatokea ya akhi. Mtoto maskini ya Mungu wa Kiislamu amejihifadhi vizuri mpaka anafikia balehe, mpaka anakuja kuolewa, anaolewa na jitu ambalo halieleweki, anaenda kuingiza katika kufuru, katika mambo machafu na maovu kama hayo ya kufanya mambo ya liwati, kuendeana kinyume cha maumbile. Watu wanaharibika katika ndoa hizi ambazo ndoa zinafundishwa pasina kuangalia imani za watu. Lakini wazazi wenyewe wanafurahi, bwana, mashallah, tumepata mkwe bwana, mkwe uko vizuri na nini, jitu limauza madawa ya kulevya, jitu linabudu mashetani, limeingia mikataba ya kifrimason huko. Lakini watu wanaangalia maokoto tu ya akhi, wanaacha wacha Mungu wakiwa wanahangaika, maskini ya Mungu hawapati wanawake wa kuoa, kwa sababu hao wanaendekeza vitu vinavyoonekana. Upagani ndio hali tuliyokuwa nayo katika mjitamaa kwa sasa. Ni mambo yanatisha, yanahuzunisha kwelikweli, lakini watu wenyewe wanaona kwamba wameoa, wamekamilisha dini. Tunawaangalia hiyo dini waliyokamilisha ni dini gani, wakati bado wanaendelea kufanya kazi za haramu, chumo la haramu, hawamkumbuki Allah, wakati Allah anapiga mfano kwamba kama ilivyokuwa ndoa basi na Pia na yeye kwamba ni kuna ishara zake kwamba kweli Mungu yupo. Kama ilivyokuwa wewe unatimiza majukumu yako kwa mkeo na mume, na mke anatimiza majukumu yake kwa mumewe, basi tuna sisi majukumu ya kutimiza mbele ya Mola wetu aliyetuumba pia vile vile. Ni mkataba mzito ambao tumeuchukua kwa Allah tabaraka wa taala pia kadhalika. Kwa hiyo ndoa hii kama hiyo ambayo Allah atakuwa akbaru, basi ndio ndoa ambayo kwamba ni kila mmoja atachunga mipaka na atamheshimu mwenzie na inaweza kutuboa. Na tunawaona watu kama hao mashallah ambao waumini wameoana, basi wanastiriana aibu zao, wanavumilia katika shida na raha, hawababaiki kwa mapambo madogo ya dunia haya hivyo. Ndoa hizo zimestawi kwa muda mrefu na ndoa za kizamani zilivyokuwa. Tunafahamu Allah, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kuhusiana na swala hili la ndoa kiasi kwamba mpaka pale katika wale maswahaba zake kuna mmoja akasema kwamba ana la atazawwaju nisaa. Kuna mmoja akasema kwamba mimi bwana sitoa wanawake. Mtume aliposikia akamkataza, akamwambia kwamba ana atazawwaju nisaa, mimi naoa wanawake bwana, itakuwaje? Wa man raghaba an sunnati falaisa minni, na mwenye kujiepusha kujitenga na sunna yangu sio katika mimi. Kwa hiyo ndoa ni kweli sunna ambayo muakada imepotezwa sana, lakini tunaangalia kwamba je, tuna vigezo hivyo vya kuoa? Unaoa wakati unafanya kazi ya haramu, alafu unasema umekamilisha dini. Dini gani ulokamilisha wewe wakati wewe mpumbavu, mla riba wewe, muuza pombe, mcheza kamari wewe, mhamasishaji mkubwa wa zina na mshirikina mkubwa, unashiriki katika siasa za kipagani. Unamdanganya nani sasa unafikiri? Fasawfa talqauna ghayya, mtakuja kukuta ubaya wa maneno hayo, mambo mnayofanya mbele ya Allah. Mnajivunia majina tu, majina hayafai kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala pasina imani na matendo ya dhati. Kwa hiyo tunawaambia, tunahamasishana, chanzo na migogoro ya ndoa inapotokea ni mwanzo kabisa kwenye ndoa yenyewe jinsi ilivyo. Tusilazimishe kuoa wakati hatuna vigezo hivyo, hatuna kazi za halali. Mtume wa Allah akasisitiza kuhusiana na swala la ndoa kwamba yule ambaye hana uwezo wa kuoa fa alayhi bisiyami fa innahu lahu wijau, yule ambaye hawezi kuoa basi ashikamane na swaumu. Hiyo swaumu inaweza kumzuia na matamanio. Ndio Mtume wa Allah alivyosema. Kwa hiyo tumeona tuwaambie nyinyi ambao mmeingia kwenye ndoa lakini ndoa zenyewe hamziwezi, mnawalisha vitu vya haramu watu, mnafanya mambo ya kipumbavu, usaliti umekuwa mkubwa, mnanyanyasa watoto za watu, mnaroga nani watoto wa watu na vitu kama hivyo vingine vingi vinavyofanyika katika hili swala zima la ndoa. Sasa tunawaambia kwamba kuoa kumfanyi mtu au kumruhusu mtu au kumlazimisha mtu kufanya maasi. Mpaka Allah akasema katika sura At-Taghabun aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitnatu wallahu indahu ajrun adhim. Allah ndivyo alivyosema katika sura At-Taghabun aya ya 15, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani, jaribio kwenu. Wallahu indahu ajrun adhim, mbele ya Mungu kuna ujira mkubwa. Na akarudia tena katika sura Al-Anfal aya 28 akisema, wa'lam annama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun adhim. Allah akasema hivyo, wa anna Allaha indahu ajrun adhim, anna Allaha indahu ajrun adhim. Allah akasema maneno kama hayo katika sura Al-Anfal aya 28, anazungumza, akarudia tena maneno kama hayo. Lakini kama haitoshi pia maneno kama hayo pia Allah akarudia katika sura Munafiqun aya ya 9, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allahu akbar. Enyi mlioamini, zisiwashughulisheni au zisiwasaulisheni mali zenu na watoto wenu kumkumbuka Allah, kwamba ni mnatafuta kwa ajili ya watoto wenu, mnakusanya mali pasina kuzingatia mipaka ya Allah, mali za haramu, chuma ya haramu kwa ajili ya kuwaridhisha wake zenu. Waman yafal dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ndivyo anavyosema, mwenye kufanya hivyo basi huyo hakika atakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Kwenye sura ya Tauba pia akaja Allah tabaraka akasema kwamba aya ya 85 kwenye sura ya Tauba Allah anasema kwamba wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibakum biha fi dunya wa yudhaqqu.
Kwa hiyo ndo Allah anasema kwamba innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaq anfusahum wa hum kafirun. Angalia maneno yalivyokuwa mazito haya, kwamba Allah anamwambia mtume wake wala isikustaajabishe au isikupendeze mali zao na watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaq anfusahum wa hum kafirun, kwamba Allah amewafungulia mali na kuwapa watoto kama hao wengi ni kwa lengo gani? Kwamba ziwashughulishe kutafuta mali kwa ajili ya watoto wao, kwa dhulma, kwa vyovyote jinsi itakavyokuwa, kwa kuvuka mipaka ya Allah, ili mwisho wa siku wazitoe nafsi zao wakiwa tayari wamekufuru, wako makafiri. Mambo ambayo yanatishia kweli kweli kwa mtu ambaye muumini kuyazingatia mambo kama hayo yanapokuja katika amru nikahi katika zama za mwisho, isiwe kwenye ndoa yake akadiriki mpaka kuvuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala katika kumkinaisha na kumridhisha ima mkewe au watoto wake. Na tumalizie labda katika hii sura Saba aya ya 37 mpaka 38, Allah anasema kwamba wama amwalukum wala auladukum billati tukaribukum indana zulfa, sio mali zenu watoto wenu ambazo zina wakaribisha kwetu kwa daraja, illa man amana wa amila salihan, isipokuwa yule ambaye aliamini na kufanya matendo mema, fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi, huyo hao ndio watakapata nini? Ujira mkubwa, bima amilu wa hum fil ghufurati aminun, na hao ndio watakaokuwa katika salama katika magorofa huko peponi. Walladhina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil adhabi muhdharun. Allahu akbar. Anasema wale ambao wanajitahidi kupinga aya zetu wakaona kwamba watatushinda au watahudhurishwa adhabuni. Na leo tunaishi na watu hao kabisa katika huu ulimwengu wa dunia ya Uislamu, kwamba watu ambao wanapinga aya za Mwenyezi Mungu kwa sababu eti kwamba wao pengine wameoa, basi kwamba wanajialishia kazi za haramu, kazi za kamari, kazi za siasa za kipagani, kazi za pombe, kazi za zina, kazi za shirki na uchawi, uuaji na mambo mengine ya dhulma ambayo yanafanyika. Kwa hiyo ni muhimu kwa muumini kuangalia, je, anachokitafuta kwa ajili ya familia yake kwenye ndoa ni cha halali au cha haramu, ili ndoa ziweze kupata mawaddatan wa rahma kama Allah alivyokadiria, sakina iweze kupatikana. Wakumbuke kwamba huo ni mkataba kama vile ambavyo wanakumbuka kutafuta kwa ajili ya familia yao na watoto wao, basi wakumbuke pia kuchunga mipaka ya Allah. Kuna mkataba mwingine, ndio Allah anasema katika nini kwamba dhalika ayati, kwamba Allah anasema kwamba inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo jambo la ndoa kuna ishara kwa watu ambao wenye kutafakari. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti wewe ushakuwa umeoa kwamba ushakamilisha nusu ya dini, kwa hiyo uko yani umeruhusiwa kufanya unavyotaka, kuchukua hapa, kunyang'anya kule, kuchukua huku, kukota hapa, kufanya hivi pasina kuchunga mipaka ya Allah. Hapana, sio kweli. Tumeona tu ufafanuzi katika jambo kama hilo kulingana na hali halisi ya maisha tunaishi kwa sasa. Kwa hiyo tuseme tu kwa muhtasari wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wallahu a'lam.